Leo ni ibada ya ishara na miujiza. Mwambie jirani yako ishara na miujiza. Sema tena ishara na miujiza. Na nikuhakikishie chochote ambacho ulipoteza kwa miezi 9 iliyopita inaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Amina ya mtu imelala na sielewi kwa nini, lakini unaposema amina unamfanya shetani aachie kile kitu chako. Nasema miezi 9, kama kuna kitu ulipoteza kinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Kama kuna kilichocheleweshwa kinaenda kuwaishwa kwa jina la Yesu. Unajua, tunaposemea miujiza tunaongelea ni kitu za ambacho iko nje ya uwezo wetu, ni kitu ambayo iko nje ya juhudi zetu, ni kitu ambayo ipo katika mikono ya Mungu. Na ishara na miujiza ni matendo ambayo Mungu anaenda kuyatenda. Mwezi huu kuna matendo Mungu anaenda kuyatenda kwa ajili ya mtu ambaye ameshindwa kuinuka, ameshindwa kufanikiwa, ameshindwa kupokea miujiza. Kitabu kile cha Kutoka ndio kitabu chetu tunaenda kukisoma leo. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Ukisoma tunamkuta mtumishi wa Mungu Musa akiwa anatembea akilichunga kundi la kondoo wa Yethro. Na alipokuwa akilichunga hilo kundi, Biblia inasema Mungu akamtokea, ama malaika akamtokea. Na alipomtokea, Biblia inasema akamwambia maneno ambayo ni ya tofauti na maneno aliyosikia maishani mwake. Maneno hayo Mungu alimwambia, mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti kile, akatazama, kumbe kile kijiti kinawaka, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona amegeuka atazame, Mungu akamuita. Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti, akasema, Musa, Musa, Musa. Hatua za kufanya ishara na miujiza katika maisha yako, hatua ya kwanza, geuka. Mwambie jirani yako geuka. Mwambie tena geuka. Amesikia, lakini baada ya kusikia akageuka, akasema nitageuka niyaone haya maono ni ya namna gani. Nikageuka. Alipogeuka kuna kitu kilifuatia, sauti. Mwambie jirani yako kuna sauti utasikia. Alikuwa anaona lakini alikuwa asikii, lakini baada ya kugeuka akaanza kusikia sauti ya kumuita Musa, Musa, Musa. Naye Musa akasema mimi hapa. Kwa nini? Musa alipogeuka, ishara yake ya kugeuka ilifungua sauti, ilifungua sauti itokee, ilifungua sauti izungumze. Kumbuka, volume yoyote tunaiongeza namna hii, tunaifungua, tunaongeza volume kwa kutani, kwa kufungua. Na Musa alipogeuka akafungua sauti ya Mungu. Kwa ibada ya leo, sauti ya Mungu inaenda kufunguka kwenye biashara yako. Amina yako imelala. Sauti ya Mungu inaenda kufunguka kwenye afya yako. Unapogeuka, sauti ya Mungu inafunguka kwenye kazi zako.
Unapogeuka kuna vitu vinaenda geuka kwa ajili yako. Unapogeuka kuna mambo mapya unaenda kuyapokea. Kama unaamini sema kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo kila kitu kinaenda kugeuka kwa jina la Yesu. Alipoambiwa hivyo, ishara na miujiza zikaanza kazi. Musa akasema ngoja nikaribie. Naye akasema, Mungu akamwambia usikaribie hapa, vua viatu vyako. Mstari wa 5, miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia. Tunaona vile ambavyo Mungu ametokea kwa ajili ya kuleta ishara na miujiza kwa huyu mtu ambaye familia yake ilikuwa kwenye utumwa, ambaye familia yake ilikuwa kwenye matatizo. Na Mungu alipotokea kwake anamwambia, tazama kilio, mstari wa 8, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Leo kilio cha biashara yako, afya yako, jambo lako unalong'ang'ana nalo kimeshafika mbele za Bwana. Unajua, nataka nikuambie, haupaswi kuomba leo. Leo pokea taarifa ya maombi yako. Leo pokea taarifa ya maombi yako. Haupaswi kueleza, leo pokea majibu yake. Haupaswi kuita, leo pokea majibu yako. Tazama kilio na machozi nimeyaona kwa habari ya hawa Misri wanaowatesa. Wewe Mungu amekuleta hapa sio tu kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, sio tu kwa ajili yangu. Ongea naye tena, mwambie sio tu kwa ajili yangu. Mungu amekuleta hapa sio kwa ajili ya ndugu zako tu, kwa ajili ya Tanzania pia, kwa ajili ya ofisi kubwa, kwa ajili ya watu wasio na kazi. Maana kuna mtu ambaye unapaswa uwe bilionea uajiri watu fulani. Kuna mtu ambaye wewe Mungu amekuweka uwe mtu mkubwa ili familia yako yote wamtukuze Mungu wako. Inua mkono wako juu, sema leo natokea kama Musa alivyotokea. Popote wamenizuia, leo naenda kuinuka. Uchumi wangu, kazi zangu leo zinabadilika kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Mungu amesikia kilio, na kama kilio chako cha miezi 9 iliyopita, leo Mungu anaenda kuijibu kwa jina la Yesu. Iwe ni kwa habari ya jambo lolote, Mungu anasikia. Hao watesi washukuru, maana wamesababisha Mungu akusikie. Kuna saa ingine watesi wako inabidi waje siku moja wale chakula, waambie amenitendea. Mliniwazia mabaya, lakini yeye ameniwazia mema. Mliwaza kwamba nitashindwa, lakini mimi nitashinda. Leo naachia ushindi mashariki na magharibi, naachilia ushindi kila kona ya maisha yako. Mwezi wa 10 tunatamka, na haya tunayotamka hayataishia hapa, hayataishia hapa. Na kuna watu ambao mutatengeneza, masikio yatawasha kwa habari zenu, maana mtakuwa gumzo kwenye eneo, mtakuwa taarifa ya habari kila mahali. Hivi na yeye ameshafanikiwa, hivi na yeye amezaa, hivi na yeye ameolewa, hivi na yeye amejenga, hivi na yeye ana gari, hivi na yeye, hivi na yeye, hivi na yeye, hivi na yeye. Wanakuona kwa vipimo vya chini, lakini Mungu anakuona kwa vipimo vya juu.
Wanakuona kwa vipimo vya kushindwa, lakini Mungu anakuona kwa vipimo vya ushindi. Naongea na mashujaa waliokuja City of Glory. Yawezekana wanakutazama kwa kilo za chini. Leo kilo zako zinapanda. Leo kilo zako zinapanda. Leo kilo zako zinapanda. Amina yako inavyoongezeka, Yeriko yako inabomoka. Yeriko yako inabomoka. Yeriko yako inabomoka. Watesi waliokuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia. No matter wameandika majina gani au karatasi gani na kalamu gani, iwe nyekundu wameandika Kiarabu au Kichina, wewe hiyo lugha itabaki kwao. Wewe utatembea na lugha ya Shandoro kopi kata karo arandi rosari, mambo yanaenda. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mungu wa Musa, leo tokea, komesha utumwa, komesha utumwa walioniwekea, kila roho ya utumwa leo liachie kwa jina la Yesu.
Mungu wa Musa, tokea, komesha utumwa, komesha utumwa walioniwekea, kila roho ya utumwa leo Jina la Yesu.
Wangapi wanachukia madeni? Madeni ni spirit ya slavery. Yaani hiyo tu, upende usipende, hata kama unaomba mkopo benki, hata kama unaomba wapi benki, lakini omba Mungu siku moja ukae nje ya madeni. I say ina amani. Na kuambia, ukiishi maisha ambayo una deni, utakuwa tu unajibalance mwili wako usinenepe. Yaani utakuwa unajitengenezea raha mwenyewe. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu roho ya madeni ni roho ya utumwa. Biblia inasema yeye akopae ni mtumwa wa yule akopeshaye. Sasa mimi nataka kukutoa kwenye utumwa ambao adui anakutumikisha. Sasa unajua nini kitu kibaya? Kwenda kukopa alafu ishinde kulipika. Sema leo nakataa.
Leo nakataa.
Hakuna kitu kibaya kama unaenda kuchukua hela ya vikoba alafu ipotelee mikononi mwako na hata uelewi imepotelea poteleaje. Sema shetani unayetumikisha maisha yangu, leo achia, leo achia.
Shetani leo achia, Leo achia.
Sasa unajiuliza, huyu yeye aliyekwenda akachukua akafanikiwa, nini kilimsaidia? Kumbe kila mtu ana roho fulani inayofanya kazi. Leo natuma roho wa Bwana ikafanye kazi kwenye maisha yako. Utachukua lakini haitaishia, itaongezeka na utalipa na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila roho inayonitumikisha leo iniachie kwa jina la Yesu. Ishara na miujiza inatokea unapogeuka. Point number 1. Na unapogeuka kuna vitu lazima uvue. Ambaye jirani yako vua, vua, vua. Kuna vitu lazima uvue ili miujiza itendeke. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo unavua ili miujiza hiyo itokee kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni kiburi. Hata mimi najua kuomba. Naelewa hilo andiko. Hata nilisoma jana. Hiyo ni kiburi, vua. Kujiamini zaidi ya kumwamini Mungu ni kitu ambacho kinaweza ikazuia usione ishara na nini na miujiza. Akavua viatu. Alivyovua viatu kuna kitu kimetendeka. Na hivi leo naona watu waliokanyaga ardhi hii, kila kitu kinaenda kuwasikiliza kwa jina la Yesu. Kila kitu kinaenda kuwasikiliza kwa jina la Yesu. Aliyechukua mikono yako kuizika kaburini, hiyo mikono leo itawapiga. Hiyo mikono leo itawaangamiza. Hiyo mikono leo itawanyonga. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Haiwezekani Wao wawe na irizi wa kuzidi wewe, afu uje kanisani uwe na matatizo. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema tena nakataa.
Nakataa.
Haiwezekani wao wachinje njiwa, wachinje mbuzi, wafanikiwe, alafu sisi tuje tukae masaa 7 8, alafu tushindwe kufanikiwa. Leo naitisha majibu yako.
Ndiyo.
Leo naitisha matokeo yako. Leo naitisha majibu yako.
Ndiyo.
Hautalingana na wanaokuwa kule kule nje. Lazima maisha yako yawe tofauti. Wakati Marlina anakuja hapa, wale wenzake walimdhihaki. Yaani walimuona, hey, na we unajichelewesha, twende. Akasema huko nishaenda, sijaona majibu. Hapa naona sio majibu tu, kuna uzima, kuna amani, kuna furaha. Leo kuna furaha inaingia kwenye maisha yako. Leo kuna amani inaingia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Point namba 2. Ishara za miujiza hazionekani tu, lazima umjue Mungu. Umjue Mungu. Mungu anajitambulisha kwa Ibrahim, anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako. Mimi ni Mungu wa nani? Wa baba zako. Mimi ni Mungu yule wa Ibrahim niliyeongea, ndiyo leo naongea na wewe. Sikia, leo Mungu anatokea kwako vile wewe ulivyo, anajitambulisha kwamba mimi ni yule Mungu wa Elia, mimi ni yule Mungu wa Ibrahim, mimi ni yule Mungu wa Noa aliyeleta gharika, mimi ni yule Mungu wa Sara aliyeleta watoto kwenye tumbo tasa, mimi ni yule Mungu wa miujiza, mimi ni yule Mungu wa Elisha, mimi ni yule Mungu niliyeleta mana jangwani, mimi ni yule Mungu niliyepasua bahari ya Shamu. Mungu hujieleza kupitia historia. Umjue Mungu aliyekutoa eneo moja kufika eneo fulani. Mwambie jirani yako, mjue Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu. Mjue Mungu aliyekutoa eneo fulani kwenda eneo fulani. Kuna miaka fulani nilifika kwenye pori usiku, niliomba niliwe na wanyama. Yaani mimi mchungaji wako nilishindwa kiasi kwamba nikasema basi kama mimi sio kitu, ni takataka yoyote, nalala hapa, fisi aje, mnyama aje, anile. Unajua ukifika mahali umechoka ni mbaya. Nikasema bora tu hapa mnyama yoyote aje badala mnyama aje, maana gari iliniacha. Sasa utaomba nini zaidi ya hapo? Saa 6 usiku katikati ya misitu ya Kiteto, alafu hakuna gari kabisa, 96 gari hamna. Sasa nikasema Mungu, na gari imeondoka na imeondoka na mizigo yangu, kwa hiyo niko vile nilivyo. Mungu akaniambia mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wa baba zako, sitakuacha, sitakupungukiwa. Ghafla nikaona liskania linakuja, nikasema au hili litasimama, lile likasimama pale. Unafanya nini hapa? Ni mahali pa hatari, sio tu wanyama, kuna majambazi, sio tu majambazi, kuna vitu vibaya. Nikasema nilikuwa nawaomba waje, sasa wamechelewa, wewe umekuja ili nisikutane nao. Wewe tuende mbele, maana sijaandikiwa kifo, nimeandikiwa uzima. Nikikumbukaga alikonitoa, naelewa anakonipeleka, naelewa anakonipeleka, naelewa anakonipeleka, naelewa anaponipeleka. Kama simba hawakutokea, kama wachawi hawajanitokea, hata leo hawatatokea. Ulisha yule tuliye naye, ikiwa wafu wamefufuka, basi tunamjua yuko awezaye kufanya yale yaliyoshindikana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makuu zaidi ya unaweza Bwana, Jibu wakati hakuna majibu. Hey, anasema niite.
Yes.
Anayesema mwite ni nani? Ni huyo Mungu anayejulikana, ni huyo Mungu wa Israeli, yule Mungu ambaye anaita niite nami nitakuitikia. Nani leo anaenda kumuita? Sema leo namuita. Sema leo namuita. Sema leo namuita. Atoke. Wow. Nimekuja kwa ajili ya kuwatoa. Kuna mtu leo anatolewa. Huzuni ya miezi 9 leo inaisha. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Haleluya. Yuko Mungu ambaye afanani na babu zako. Yeye afanani na bibi zako.
Ndio.
Afanani na wajomba.
Ndio.
Afanani na maadui zako. Afanani na ugonjwa unaokusumbua. Leo atainuka kama shujaa. Leo atainuka kama shujaa. Anamwambia mimi, yani anajitambulisha. Lakini akafika mahali akawaambia, okay, ikiwa unanituma kwa wana wa Israeli ili niwaambie kwamba wewe unawatoa kwenye utumwa, wakiniuliza jina lako. Mwambie jirani yako, tambua jina la Mungu. Mwambie na tambua jina la Mungu, tambua jina la Mungu. Wakiniuliza jina lako nitawaambiaje? Maana wewe wa baba zetu jina lako sasa ndio hilo. Akamwambia, sikia, waambie mimi niko ambaye niko. Hilo ndio jina langu, sio tu leo, siku zote mpaka milele. Mimi niko ambaye nipo. Kwenye tatizo lako nipo, kwenye ugonjwa wako nipo, kwenye utasa wako nipo, wanapoomboleza juu yako nipo. Mimi nipo ambaye niko. Leo utakutana naye kwenye maisha yako. Leo utakutana naye kwenye maisha yako. Huyo ambaye yupo, ambaye niko, atasimama juu ya adui zako, atasimama juu ya watesi wako, atasimama juu ya magonjwa yako. Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao. Mimi kweli unanitakia mema? Mwambie jirani yako, inakuwa kwaje wewe umeua alafu unaambiwa rudi pale? Anaambiwa nenda kwa Farao. Anambia Mungu, unamuelewa Farao na unaelewa nilichofanya kwa Farao? Mungu anabadilika, anakuwa wewe ndani yako. Umemiss your point. Ukimjua Mungu, Mungu anachukua sura yake anakupa wewe, anakupa nguvu zake, anakupa uwezo wake. Anasema leo nitakufanya wewe Marion, wewe Janet, wewe Josepha, wewe Doto, hutakuwa mwanamke, hutakuwa mtu wa kawaida, nitakufanya Mungu kwa Farao. Yawezekana Farao wako ni kazi, Farao wako ni biashara, Farao wako ni jambo lolote ambalo linakutesa. Leo hautaenda kama mtu wa kawaida. Leo utaenda kama Jehova. Leo utaenda kama Jehova. Leo utaenda kama Bwana. Utatokea kwenye hiyo nyumba yenye kisirani, utasema leo nimekuja.
Ndio.
Na nilivyokuja leo sijaja kama jana wala juzi. Nimevaa kofia ya Jehova, nimevaa kofia ya Bwana wa mabwana, nimevaa utawala wa mbingu. Nani anataka kuvaa utawala wa mbingu? Utawala wa mbingu. Ukivaa utawala wa mbingu unaongea na sukari.
Ndio.
Alafu unajibisana nayo, presa unaongea nayo, utasa unaongea, chochote unaweza ongea nacho.
Na kikakuitikia. Leo natuma nguvu ya Bwana.
Yes.
Utaita kushi nayo kazi haitazuia.
Yes.
Utawaamsha watu unaotaka waamuke.
Ndio.
Utawaita watu ambao unawahitaji wewe.
Yes. Hallelujah.
Sema leo naita, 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 naita.
Naita, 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 naita.
Sema naita matokeo.
Naita matokeo.
Sema naita matokeo kwa jina la Yesu.
Naita matokeo. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Msi mdogo alikuwa anapitia mahali miaka kama moja na nusu kama sikosei, akaja hapa na listi ya karatasi imejaa madeni anayodai na anayodaiwa. Mwambie jirani yako kuna upande unadaiwa na kuna upande unadai. Sasa waliochachamaa hawa wanaodai, nyumba ikaliki, kwenye mihangaiko ya hela akukaliki, simu yake ni ya kwake lakini imekuwa sio yake, ikiita anamwambia mtu pokea. Akaleta akaweka hapa, na nilichomwambia sikumletea maombi haraka haraka, nikamwambia kaa hapo kanisani. Akakaa hapa akaomba, nikamwambia iacha hapo kanisani, akaiacha hapo madhabahuni. Alipomaliza kuacha kesi yake, nikamwambia mbingu ishachukua na tayari kile kilichokuwa kinakusababishia wewe usilipwe na wewe usilipe watu ni madhabahu ya waganga. Na nilipoongea na hiyo madhabahu ya waganga niliona imevunjika vipande vipande. Na toka siku hiyo nilipoongea naye, leo sio yule mtu. Hivi unajua anaweza akaingia tu hotelini, anasikia sauti namwambia tuma hela kwa mchungaji. Anasema baba, nimeingia hapo na kunywa chai tunasikia. Nasikia sauti inanikumbusha. Sasa zamani nilikuwa natuma kwa wale waganga, leo naambiwa nitume kwako.
Yes.
Natangaza Bwana wa mabwana ageuze kibao. Watesi wako hawatakutesa, wachawi hawatakusumbua.
Yes. Yes.
Utapoteza uchumi wako, utapoteza pesa yako, utapoteza afya yako.
Yes. Yes. Yes.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Nani anahitaji? Sema anapokea hiyo nyota.
Napokea hiyo nyota.
Sema anapokea hiyo nyota.
Napokea hiyo nyota.
Sema anapokea hiyo nyota.
Napokea hiyo nyota.
Ninakufanya uwe Mungu kwa Farao.
Ndio.
Kwa nini anamwambia awe Mungu? Unaenda kuwa muumbaji. Mwambie jirani yako unaenda kuumba, unaenda kuumba.
Unaenda kuumba, unaenda kuumba.
Mwambie tena leo unaenda kuumba. Yaani utakaa kwenye hiyo ofisi utasema mbona haitoshi. Utakaa kwenye hiyo biashara utasema naongeza nyingine Mwanza, naongeza nyingine Arusha, naongeza nyingine Mbeya, naongeza nyingine. Utakapokaa utapanuka kushoto, mbele, nyuma.
Oh!
Nani anahitaji hiyo ongekewa?
Oh!
Nani anahitaji hiyo neema? Kama kwa mataifa inawezekana, hata kwa watu wa Mungu inawezekana. Leo East Africa tuna mlokole ambaye ni rais.
Yes.
Hata hivyo Tanzania, naona neema ya Bwana iko kwa watu waliookoka.
Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama Kenya kuna rais ambaye anasema haleluya, hata kwenye biashara kuna mtu atainuka.
Yes.
Hata kwenye kujenga nyumba kuna mtu atainuka. Hata kwenye ofisi kuna watu watakuogopa. Wangapi wanataka kwenda kuogopwa? Huu mwezi utaogopwa. I tell you. Nasema hivi, unaenda kuogopwa, maana watakuchokonoa, watalipuliwa na bomu, watakugusa, wataangamia mara moja.
Yes. Yes.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nani anataka? Nani anataka? Nani anataka? Yaani wewe utakuwa unaitwa anatenda mpaka watajiuliza ana kitu. Wakianza kusema ana kitu, wewe hata usiwasikilize. Waambie ni kweli nina kitu. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Waseme ana kitu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Mke wake ubarikiwe sana sana. Unabarikiwe sana. Amen. Mpaka waseme ana kitu, wewe uone hata ile pete yake. Uone kama ni inapumuaga.
Unajua wakikuona kiumbaji wataona kila kitu kwako kinafanyaje? Kinapumua. Yaani kila kitu kinafanyaje? Wakiona stuli, wewe hujaona ile sio stuli. Ile kuna kitu kinapumua hivi, hujaona? Wewe umewahi kuona stuli? Sasa ujue sio wewe, ujue Mungu ashaingia kwenye stuli, ujue Mungu ashaingia kwenye kiatu, ujue ashaingia kwenye kila eneo, ashaingia kwenye mlango wa biashara yako.
Ehe. Yes.
Watakapokuja watamwona Simba wa Yuda, watamwona mambo imara, wataona
Ehe. Yes.
Nani anahitaji hiyo? Nani anahitaji hiyo? Yaani watakuja kwenye mlango alafu watakuta mlango wenyewe, wanakuta tayari kuna kondoo amekaa pale, watakimbia. Alafu wasema nini? Tumekuta kondoo. Kumbe yule kondoo ni Yesu mwana wa kondoo.
Wow.
Yesu mwana wa kondoo anasema mimi ni mlango wa kondoo, yeyote ajaye kwangu hataona njaa.
Wow.
Leo nageuza kilio chako, msiba wako, furaha yako ikaongezeke. Sema kwa jina la Yesu, wataelewa nina Mungu mwenye nguvu, wataelewa.
Kwa jina la Yesu wataelewa, na Mungu mwenye nguvu wataelewa.
Hey, hebu sema tena kwa jina la Yesu, wataelewa ninaye Mungu.
Kwa jina la Yesu wataelewa. Na Mungu.
Hey, nasema huo mtaa utakuwa gumzo. Mungu akutendee. Nani anasema naenda kuwa gumzo?
Naenda kuwa gumzo
Si salakata. Nasema hivi, utakuwa gumzo kwa sababu hautagusika.
kabisa.
Sema sitagusika. Hautagusika wala hutatajika. Mungu anamwambia nitakufanya Mungu. Ina maana Farao na udikteta wake akimwona Musa hawezi kumwekea bodyguard. Anasema huyo msimwekee, kwa sababu hata hakuna bodyguard anayeweza kumzuia Musa. Maana akifanya mikono hivi, ule upako alionao unawanyoosha. Wakisema usije, ghafla wanaondolewa na upepo. Ghafla wanaambiwa nendeni huku, wanajikuta tu Musa ameshakaa kwa Farao. Leo nakutuma, hata kama wameweka ukuta, huo ukuta utakuwa njia yako. Nasema huo ukuta utakuwa njia yako. Haya ni maneno ya kinabii. Nasema huo ukuta utakuwa mlango wako. Utakuwa mlango wako. Sema naingia, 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 naingia. Unaingia, penda wasipende. Na nikuambie saizi, acha kujadiliana na maadui zako, anza kujadiliana na Jehova. Anza kujadiliana naye. Sasa acha kuwaongelea, anza kumuongelea Bwana. Ehe, itakuwaje? Fika kwa Farao. Sema leo itaeleweka.
Leo itaeleweka.
Sema tena leo itaeleweka.
Leo itaeleweka.
Sema tena leo itaeleweka.
Itaeleweka.
Hey. Kuna wengine macho yenu watu wakiwaangalia dai hivi tu wanaingia. Hawatasubutu macho yako na macho yao yakutane. Sema lazima itokee hiyo.
Lazima itokee hiyo.
Nani anataka? Yani no, na usizoee, yani ukitaka kutawala macho yako hey, yafanyaje? Mulika. Sema leo namulika.
Leo na
Yani fungua, utakapopiga tochi hii sio ya nyama, ni ya rohoni. Ukimcheki tu hivi utamwona, ujue tayari hayo macho sio umempiga na umemfanya kazi. Alikuja na uchawi wake, uchawi wake umetupwa nje. Amekuja na mizimu yake, leo imetupwa nje. Wamekuja na tunguli zao, leo imetupwa nje. Sema leo imetupwa nje.
imetupwa nje.
Yeyote atakayekuja kwa hila kwenye nyumba yako hatakaa, atatetemeka, ataumwa, ataanguka, ataondoka kwa jina la. Iwe rafiki, iwe mtu yeyote, akija na mlango wa kuzimu, kuzimu iachilie maisha. Nani ana hasira? Nani anasema nina hasira?
Ira.
Unajua kuna kitu kinaitwa ukichaa wa kiroho.
Ndio.
Nani anataka ukichaa wa kiroho? Nataka hiyo spiritual madness. Yani kuna saa zingine Holy Spirit madness.
Lazima saa ingine ukasirike. Haleluya. Useme inatosha, umenikanyaga jana lakini leo hutanikanyaga. Umenizuia lakini leo hutanizuia. You see? Amen. Barikiwe sana. You have to be mad sometimes. Lazima ubadilike saa zingine. Kwamba sio saa zote mimi unikanyage kanyage tu nitulie tu, Mungu atajibu. Leo mimi najibu, sio Mungu. Hiyo ya Mungu itakuwa mbele, lakini mimi mwenyewe natokea, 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 natokea. Daudi anasema simba alipotokea, sikuomba Mungu kwa habari ya simba, nilimrukia. Sema leo naruka, sema leo naruka, sema leo naruka, sema leo naruka. Asema nilimrukia. Hey, alivyomrukia akamkamata, hakumbembeleza, akamchana. Kwa vidole vyako utawachana watesi wako, kwa mikono yako utawachana watesi wako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Aliyekuombea maombi ya kushindwa, hayo leo utayachana chana, utayachana chana.
Yes.
Sometimes nimekuambia unaweza ukawa yani ukavaa ukichaa wa kiroho. Sema leo unavaa ukichaa wa kiroho.
Leo navaa ukichaa kiroho.
Hivi unaelewa ukichaa wa kiroho? Yani unafanya maamuzi ambayo penda wapende, kila mtu atakupisha. Sema leo kila mtu atanipisha.
Leo kila mtu atanipisha.
Sema kila mtu atanipisha.
Kila mtu atanipisha.
Sema kila kitu kitanipisha.
Kila kitu kitanipisha.
Aliyefunga ofisi yako lazima aachie.
Kwa jina la Yesu.
Lazima aachie.
Kwa jina la Yesu.
Aliyefunga furaha yako lazima aachie.
Chia!
Aliyetuma magonjwa lazima aachie.
Chia!
Aliyesema uolewi lazima aachie.
Chia!
Aliyekutumia kansa lazima aachie. Pokea uzima.
I receive.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo nainuka.
Leo nainuka.
Anayetaja jina langu kwa siri, kwa wivu, leo hii Bwana Yesu, pigana nao, pambana nao.
Anayetaja kwa leo hii Bwana Yesu, pambana nao, pambana nao.
Wengine wanakutaja kwa wivu tu. Sema wivu tu. Yaani hawapendi nafasi yako, hujawafanyia chochote, huna hila nao, lakini wao wanakutengenezea kesi kwa nyuma. Hiyo kesi leo iwarudie. Nasema hiyo kesi leo iwarudie. Nasema hilo tatizo leo liwarudie. Hujawatendea lolote, wao wamekutendea mabaya, leo iwarudie.
Rudie.
Barikiwe mwanangu. Aya, nataka watu ambao muwe kiroho. Haya mambo sio ya kuongea tu na kutamka ili kama unafurahia ya kusherekea. No, sema inatokea.
Inatokea.
Sema tena inatokea.
Inatokea.
Sema leo inatokea.
Inatokea.
Sema tena inatokea.
Inatokea.
Ninakufanya uwe Mungu kwa Farao. Na utakapoenda kwa Farao, mwambie Mungu wa baba zako amenituma. Na akikuuliza maswali mengine kukuambia huyo Mungu ni nani, mwambie huyo Mungu jina lake ni Niko ambaye niko. Majibu yaliyokosekana leo yanapatikana, leo yanapatikana. Yuko ambaye yuko anaenda kusimama kinyume na adui zako, anaenda kusimama kinyume na watesi wako, anaenda kusimama kinyume na magonjwa yako, anaenda kusimama na ukuta uliokuzuia. Hey, sema kwa jina la Yesu. Vipi? Tumbo? Ongeza makofi kwa ajili yake. Hongera sana. Usiku wa manane alipigwa tumbo. Yaani Farao alimpiga tumbo. Ghafla tumbo. Ui, ui, ui. Unajua sasa wa kwanza kupigiwa simu ni mimi. Na simu yangu sizimi. Mwambie jirani yako mchungaji azimi simu. Kwanza na muda gani wa kulala? I don't have time. I'm telling you, sina muda wa kulala. Haleluya. Sina muda, usingizi wangu haupo. Kwa nini? Kuna mtu hajapata majibu yake. Lazima niende kwenye msalaba. Lazima niende kwa Jehova.
Nimwambie kuna ndoa haijafunguliwa, kuna watu hawajazaa, kuna mtu ana kazi, kuna mtu hajapona. Sina raha ya kutulia kama baba yako, ninabeba mimba yako, siwezi kutulia mpaka uzaliwe wewe. Mi sina outing. Mwambie jirani yako, mchungaji ana outing. Sina, nina raha gani mimi nikale out wakati watu wengine hawana kazi? Mimi nikale out. Hata ukiangalia page yangu ya Facebook sina hiyo muda wa kujipost kwenye mail. Wote niko nakula sijui nakula nini, na muda gani wa kula? Huyu kijana kuna kitu kinatokea. Mikono yake ilishikiliwa kwenye utumwa, lakini leo nguvu ya Mungu iliyomleta hapa, kila mikono iliyochukua uchumi wake, sema fire!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Kuna roho imetumwa, lakini hiyo roho leo imwachia.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hiyo roho leo inamwachia.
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 Jina la Yesu.
Sema maagano yote yamwachie.
Agano yote yamwachie.
Angalia, angalia, angalia hicho kitu kilichopo.
Jina la Yesu.
Angalia hicho kitu kilichopo. Kuna vitu vimemshika.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kimemshika.
Jina la Yesu.
Kitendo cha kuleta sadaka, mbingu imeshaitika kwa ajili yake.
Fire! Jina la Yesu.
Leo kila mtu mbingu inaitika kwa ajili yake.
Jina la Yesu.
Umekuja hapa na shida, shida inaondoka.
Fire!
Nimekuwa hapa kwa ajili ya jambo moja. Kuna mtu anaishi maisha ya umaskini. Leo naondoa umaskini.
Kwa jina la Yesu.
Leo naondoa umaskini.
Jina la Yesu.
Ana utaalamu lakini utaalamu wake umeshikiliwa. Ana ujuzi lakini ujuzi wake umeshikiliwa. Ana bidii lakini bidii yake imeshikiliwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Angalia, kuna vitu vinamwachia saa hizi. Hivi ni spirit. Angekuwa mbali, angekuwa na nyumba yake, angekuwa na mambo makubwa, lakini kuna roho imemshikilia. Sema kwa jina la Yesu. Nachotaka Jumatano itakuwa special. Sema special. Sema tena special. Sema tena special. Jumatano hakikisha unakuja na ufunguo, hata sio kama wa kwako. Achukua ufunguo wowote. Nasema ufunguo utakao kuja nao, tutafungua mageti yako yaliyofungwa, tutafungua afya iliyofungwa, tutafungua magereza, tutafungua kimadhabahu. Huu ni mwezi wa ishara. Ishara, Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia hiyo fimbo tupa chini. Ilikuwa imekauka lakini ikageuka ikaanza kuwa nyoka. Nasema kila kitu unachokibeba hata kama kimekufa, leo kitaishi tena upya. Leo kitaishi tena upya. Leo kitaishi tena upya. Leo kitaishi tena upya. Sema kwa jina la Yesu, chochote nilichobeba ambacho kimekufa leo kikaishi.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Leo kikaishi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Fire!
Nimesema silali. Kwa nini? Kuna watu hawajaolewa. Hiyo ni spirit. Nyie msiwahi kumshika, ni spirit. Zingine mnashika zinakamata. Yaani saa zingine hizi sio usikimbilie tu kazishika, ni ma spirit yapo ambayo yamemshika. Mwamba wenye imara. Angalia hapo kwisha ashakuwa angalia, angalia, sio yeye. Hawezi simama. Ona, usidhani ni yeye. Ona, ona hicho kitu. Unisa safi unifanya kwa kazi zote sitimizi sheria, ijapo Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Popote wamemweka leo tunaitisha Farao, mwachie, achia, achia.
Popote wamemweka. Leo tunaitisha Farao, Achia! Achia! Achia!
Farao anaenda kumwachia. Kuna roho ya utumwa, na saa zingine akili zake zinachukuliwa, wanaenda kuzitumia. Aliposhusha yule fimbo ikageuka. Sema kila kitu kwenye maisha yangu, kama nilivyogeuka kinaenda kugeuka, kinaenda kugeuka.
Kila kitu kwenye maisha yangu, kama nilivyogeuka,
Kansa geuka visa yako, akapakate baraka yako, akapakate ushindi wako. Bwana aliyefanya kwa wengine afanye kwako kwa jina la Yesu.
Hey!
Damu ya Yesu inanena mema. Simama. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Bwana Yesu inanena mema. Damu yake Bwana inanena mema. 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 Mema. Mema damu. Inatutakasa. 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 Damu, damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Inua mikono juu. Haleluya. Kwa sababu Mungu amenituma na spiritual madness, Holy Spirit. Sometimes ili kukufungua kuna vitu inabidi vifanyike. Na Jumatano service yetu ni ya ufunguo. You have to carry the key. Beba ufunguo wote, hata kama nyumba ya kupanga. Inua mikono juu. Damu ya Yesu inanena. Inua juu. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu yake. Damu yake. Ulikuwa unafanikisha mambo lakini hayafanikiwi. Nimekuja kuongea na anayeshindana na wewe akupe ruhusa. Hiyo ruhusa moja utakayopokea itafanya maajabu kwenye maisha yako. Itafanya maajabu kwenye maisha yako. Inua mkono juu, sema ee Yesu. This is prophetic. Natangaza hatua zako hazitazuilika tena na yeyote atakayeshindana na mikono yako. Akakutana na uwezo wa Bwana. Mungu amekufanya lango kwa ajili ya familia, na yeyote anayeshindana na wewe hatakuweza tena. Jesus name. Inua mikono juu. Unapoanza ku meditate haya mambo, kuna ulimwengu wa roho unaenda kushuka. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema tena damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Leo shuka.
Leo shuka.
Leo tenda.
Leo tenda.
Leo fanya upya.
Leo fanya upya.
Nani anainua mikono juu? Nataka useme kinabii.
Yes.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Ndio.
Leo kuna ushindi.
Yes.
There is power, power, wonder working power. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu ni Yesu. Kuna weza, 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 weza wa ajabu. Damu just nisikilize, unapotamka kuna vikosi vya maadui vinapagawa. Ungesema amina. Unaposema kuna nguvu kwenye damu ya Yesu, kuna vikosi vya maadui vinachanganyikiwa.
Hey.
Kuna madhabahu saa hii inabomoka kwa sababu kuna damu imeletwa hapa.
Amen. Amen. Amen.
Nao wakamshinda kwa damu.
Yes. Amen.
Sema damu ya Yesu, leo nena mema kwenye maisha yangu.
Damu ya Yesu. Leo nena mema Kwenye maisha yangu.
Damu ya Yesu, nena mema kwenye mwili wangu.
Damu ya Yesu, nena mema Kwenye mwili wangu.
Kuanzia leo, ibada ya damu ikabadilishe uteka wangu, afya yangu, kazi zangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, ibada ya damu ikabadilishe uteka wangu, afya yangu, kazi zangu, Jina la Yesu.
Damu ya Yesu, nena mema.
Bwana Yesu, nena mema.
Anza kutaja damu ya Yesu, taja damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, tamka ukitikisa mikono yako. Anza kuita ukitaja damu ya Yesu. Ita kwenye utosi wako, ita kwenye miguu yako, ita kwenye tumbo lako, ita kwenye macho yako, ita kila kona. Prophesy the blood of Jesus. Tabiria, tabiria kwenye miguu yako. Debora alipokuja tuliitaja damu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima. Rakatangaranga sondana bakanda. Selekete hania hato. Yereke, yereke, halala soria. Yalala lo saterekalu. Nataka mtu anayetabiria damu. Utakaposhiriki itatoa matokeo ya yale maneno unayoongea. Nasema hivi, ongea damu ya Yesu kwenye tumbo lako, kwenye ini lako, kwenye figo yako, kwenye macho yako. Hata kama una spirit ya kukataliwa, hebu ongelea. Hata kama kuna uvimbe ambao una develop cancer, leo inayeyuka, inayeyuka. Waliposhiriki damu, walipokunywa damu, macho yao yalifunguka. Leo kalabasa talabasa lesetele katalababa roko satalapakata lisatalapakata lakata rokata papa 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 papa. Prophesy the blood, prophesy the blood. Damu ya Yesu ilikuwa ishara kwenye mima ya milango yao, ilikuwa ishara kwenye nyumba zao. Damu ya Yesu inaenda kuwa ishara kwenye miguu yako ya kwamba roho ya uharibifu haitapata familia, haitapata kazi zako. Roho za ajali, kuna wengine damu yenu shetani ameshazi target ili apate damu yako ili afanikiwe. Unapaswa uendelee kukiri damu ya Yesu. Shika mkono, shika mkono wa mtu wako, shika mkono wa mtu wako unaelewana naye, your friend, your sister, your brother, wherever she is or he is. Hebu mtafute, shika mkono wake, wawili wawili, anza kuvunja kila alama.
Kwa jina la Yesu.
Iwe mtoto wako mshike, iwe Na ni wako, mshike.
Kwa jina la Yesu. Ribo ya bosi.
Endelea kuomba naye. Prophesy to your children.
Jina la Yesu.
Prophesy to your husband.
Shando
Prophesy to your brother.
ribo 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 koria bo shando robo koria bo siria.
Come on. Wengine damu zenu ndio zinaleta matatizo.
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila laana ya damu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kila laana ya damu nafasi kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kila laana ya damu haina nafasi kwa mtumishi wa Mungu, chombo cha Bwana.
Hey! The name of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye akili.
Kila laana ya damu haina nafasi kwenye miguu yake, kwenye mikono yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu haitazuia, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Laana ya damu haitazuia, haitaleta magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyosikia, kiuno, miguu, leo ipone, leo ipone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ipone kwa jina la Yesu. Yes, yes, achia, achia, out.
Pressure, sukari, magonjwa yote, come on. Selebekata. Come on, waombaji mnatakiwa mtoke mzunguke. Waombaji, shika mtu omba naye.
Jina la Yesu.
Prophesy the blood of Jesus.
Kila laana kwenye damu na ikataa na ifuta kwa jina la Yesu.
Dakika 3 nenda kwa mwingine, dakika 2 nenda kwa mwingine.
Kila laana ya damu nafuta, kila magonjwa ya damu na yakausha na yayeyusha kwa jina la Yesu.
Unganeni pamoja.
Kila aina ya magonjwa ya damu, mishipa na nyama na damu kwa jina la Yesu.
No.
Kila aina ya mateso na yakataa na yafuta kwa jina la Yesu. Ribo shando robo koria bo siria. O ribo shando robo bo rabo sindiribo koria bo siria. Jehova ribo shando robo koria bo kwa jina la Yesu.
Tabiria hatua kubwa, hatua za ushindi, hatua za kibali, hatua za uponyaji.
Natabiria natiria tabiria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliyeambiwa maini yake amekufa, leo yaishi tena.
Natabiri juu ya miguu yako, natabiri juu ya hatua zako, natabiri juu ya maisha yako, natabiri juu ya kiuno chako, natabiri juu ya mifupa na nyonga yako, natabiri juu ya afya yako, natabiri juu ya damu yako.
Aliyekosa usingizi leo awe mzima. Tembea ukiomba, tembea ukiomba. Prophesy.
Naita uzima, naita ushindi, naita kumiliki, naita kutawala katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ribo shando robo koria bo siria. Kwa jina la Yesu Kristo. Ribo shando robo koria bo siria. Jehova ribo shando robo koria bo siria. Katika jina la Yesu natabiri uzima, natabiri afya njema, natabiri ushindi kuanzia utosi hadi unyayo. Natabiri afya njema, natabiri uzima kwa jina la Yesu.
Achiwe, achiwe.
Tabiri uzima kwenye ngozi yako, natabiri uzima kwenye mishipa yako, ukamiliki mwanangu, ukatawale malango ya maadui kwa jina la Yesu, ukawe mtu mkubwa kwa jina la Yesu.
Kuna kitu kimewekwa leo, natoa chochote walichoweka leo. Kuna kitu ametupiwa ili ateseke, leo tunakitoa, leo tunakitoa, leo tunakitoa,
Mungu akupe kibali, Mungu akupe ngekewa, Mungu akuongoze na kufunika kwa damu ya Yesu.
leo, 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 leo.
Neema na upendeleo vikawe juu yako, kila utakachokishika maishani kikawe mara mbili kwa jina la Yesu.
Misumari uliogongewa leo tunayang'oa. Misumari uliopigiliwa, mawe uliowekewa leo nayatoa. Mawe uliowekewa leo nayatoa, leo nayatoa, leo nayatoa, leo nayatoa, leo nayatoa.
Robo koria bosiria. Ribo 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 ribo. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Oria bosando robo koria bosiria.
Ambukiza afya njema.
Jehova ribo shando robo koria bosindiribo. Mungu ribo shando robo bo. Katika jina la Yesu. Ribo ribo ribo. Oria bo shando robo koria bosiria. Katika jina la Yesu. Ribo koria bosiria. Yohana njoo. Holy Spirit. Rabo shando robo koria bosindiribo. Katika jina la Yesu natabiri mema ya Bwana katika mikono yako.
Cha kutuma kosa uliowekewa kwa jina la Yesu. Huyu hapa kuna kitu ametupiwa kwenye tumbo. Kwenye tumbo lake kuna kitu amewekewa. Cha kutumaini sina, ila
Damu yake Bwana.
sina wema, sina. Nami namkumbatia huyu. In the name.
I come to you. Naleta kanisa e Bwana. Naleta kanisa e Bwana. Fungua macho yao e Bwana. Fungua akili zao e Bwana. Fungua uwezo wao e Bwana. E Bwana tena. Let this prayer kwa maombi haya Bwana, magonjwa yaondoke, mapoza yaondoke, Bwana, umaskini uondoke. I release the grace of God. Yako ionge. Damu yako inene. Let your blood speak, oh God. Let Jelele. Ugonjwa na uondoa kwa watoto wako, kwa watu wako, kwenye familia yako, kwenye kichwa yako, kwenye mwili wako leo. Oh God. Yesu, damu yako naihubiri, damu yako nainenea mifupa, nainenea nyama. Nainenea Bwana, nainenea mifupa hii. Shalalalala. Wape furaha Bwana. Oh God of miracle, where is your power? Oh God of wonders, where is your power today? Oh God of miracle, where is your name today? Let your presence heal. Jesus, I pray. In the name of Jesus, I pray. Thank you.